Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani muda mrefu, leo imefika. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia wito wangu. Nina imani kubwa sana na nyinyi mtanifikishia ujumbe wangu kwa walengwa. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Tanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya. Na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe muongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibu, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana sana, na kitu ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote. Nisingeweza kupita kila redio na TV kuwastopisha wasicheze kazi zangu. Ni uongo. Tanzania ni kubwa, redio ni nyingi, TV ni nyingi, na pia nchi za jirani walikuwa wakicheza kazi zangu. Natumia fursa hii ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba sana mnipokelee ombi langu, msicheze kazi zangu kabisa. Naomba mfute, fanyeni kama hakuna kilichotokea, futeni kabisa, sitaki ziishi. Najua kuna watu binafsi pia wanazo kazi zangu mmoja mmoja na wanazisikiliza. Ni ngumu kusema nitakwenda kila nyumba niwaambie msicheze, msisikilize, msifanye hivi. Ni ngumu, siwezi. Lakini nimekuja kwenu kibinadamu. Nyinyi ni wanadamu wenzangu, mnaweza kunisikia, mnaweza kunihurumia, mnaweza kunipokelea ombi langu. Kama wewe ulikuwa ukinishabikia na kusikiliza hizo kazi, naomba zifute, naomba usisikilize. Sina uwezo wa kukulazimisha, sina. Ila kibinadamu, ukimstiri mwenzio na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri. Mimi ndo nilifanya na mimi ndo nimegundua makosa ya kufanya. Nawaomba sana ndugu zangu, mfute. Lakini pia kwenye hizi kazi kuna watu ambao walikuwa wakipenda kazi za Snura lakini sio Snura, na kuna wale ambao walikuwa wakimpenda Snura ila sio kazi za Snura. Sasa hawa ambao walikuwa wakimpenda Snura na sio kazi za Snura, na waachaje? Na waachaje hawa? Ndio maana nikaona ipo haja ya kuzungumza, kwa sababu hawa walikuwa wanampenda Snura. Huenda labda mimi ni role model wao, wananifuata kwa kila ninachokifanya, akalazimika tu kunifuata kwa sababu nafanya yale mambo. Je, namwachaje hivi hivi bila kujua kama mimi kule nimetoka? Kama ananifuata basi anifuate huku sasa.
Mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, nimerudi kwa Allah. Kwa hiyo kama kuna wale ambao walikuwa wakiniiga, waniige huku sasa. Lakini pia nina imani kubwa kutoka leo simu zitakata, simu zitazima. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, naongea sasa mpaka nachoka. Simu ni nyingi, mapresenter, mapromota, wanaotaka kufanya na mimi kazi, wanaotaka interview, wanaotaka nini. Nina imani kuanzia leo hii simu sasa zitazima, kwa sababu mtakuwa mmeshajua Snura ni mtu wa aina gani, Snura anaishi maisha gani. Lakini pia nina jambo lingine, na hili linatoka kidogo, lakini bado limo ndani yake. Nimejifunza kupitia wenzangu ambao wameshatangulia mbele ya haki, baadhi ya wasanii. Nimeona namna ambavyo tunawaga. Nimeona kama Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuongea, basi mimi leo nazungumza kwa sababu ninaamini kifo kipo na ninaamini siku moja nitaondoka kwenye hii dunia. Kuna vitu sivitaki. Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba sana kwenye hili. Najua kwamba ukishafariki ushaachana na ya dunia. Inategemeana ulifanya kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kukupa athari. Nisiingie deep sana huko. Lakini mimi nina familia, nina mume, nina watoto. Nina watoto ambao napambana kuwalea katika misingi ya dini. Mume wangu yuko kwenye misingi ya dini, familia yangu. Nisingependa muwape maumivu mara mbili. Sitaki nikifa nipostiwe mapicha. Sitaki. Najua picha ziko nyingi sana zimesambaa, nyingi sana, ambazo hazina heshima. Naweza kusema niko uchi, sina stara. Leo hii mtoto wangu aache maumivu ya kulia mama yake amempoteza, analia mama yake anadhalilishwa, anawekwa uchi, wakati yeye anapambana na mstiri mama yake. Kule anawekwa uchi, anamstiri mke wake, kule anawekwa uchi. Nawaomba sana ndugu zangu, msiniposti mapicha wala hayo madude dude niliyowahi kuyafanya, kwa sababu naonaga tukifa ndo hayo madude sasa ndo hata kama yalikuwa hayachezwi ndo yanachezwa. Mimi sitaki. Mimi sitaki ndugu zangu. Mimi si ndo nilofanya. Mimi sitaki. Yazimwe kuanzia sasa, niko hai mpaka nikifa. Umesikia nimekufa. Umehuzunishwa na msiba wangu. Huzunika. Lia, njoo unizike. Na kama ni mwanamke, usije uchi. Njoo na stara. Nawaomba sana kwenye hili. Sana. Mwisho nimalizie, kwa sababu nafasi nimeipata, sio mbaya kuzungumza. Nataka kuwaambia marafiki zangu pamoja na marafiki zao, tuishi kwenye ukweli. Tuishi kwenye ukweli. Ifike muda tusikubali kujidanganya tena, kwa sababu tunaishi kwa kujidanganya. Tunaishi sana kwa kujidanganya. Tunajipa imani kwamba mimi mbona na afya yangu, siwezi kufa sasa hivi, bado bado nipo mimi, bado bado itabadilika baadaye, bado bado nipo, siumwi, niko sawa, bado sijawa mtu mzima, bado kijana. Hapo ndo unapojidanganya. Ikiwa unajua ukweli uko hivi, unaweza kufa hali ya kuwa huumwi, unaweza kufa hali ya kuwa ni bado kijana. Anakufa mtoto aliozaliwa leo, anakufa wa miaka 2, anakufa wa miaka 5, anakufa. Sisi sote tulio hapa, mi pia naweza nikafa hapa sasa hivi. Huo ndo ukweli. Sasa hivi naweza nikaanguka hapa nikafa, ndo nimeshaondoka. Tumeona ndugu zetu wengi wameondoka kwa namna tofauti tofauti tusizozitarajia. Kwa nini wewe unajidanganya ukiwa una imani kwamba bado upo? Yani bado upo kivipi yani? Nani kakwambia kama wewe bado upo?
Unaweza ukajikuta unapambana na hii dunia, unahangaika na hii dunia, hicho unachokihangaikia hakijafanikiwa umeshaondoka, au kinafanikiwa unaondoka. Hapo ulipo, hebu jitathmini rafiki yangu na rafiki zako, jitathminini ndugu zangu. Nataka niwape mfano mmoja wanaosema dunia tunapita, maana hata hiyo kupita nahisi tunapita tu cha. Nataka nikupe mfano mmoja. Tufanye Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuishi miaka 200. 200. Kitu ambacho hakiwezekani, ila tukiwekee hivyo. Umepewa nafasi ya kuishi miaka 200. Baada ya kufa tu unaondoka kwenye maisha yako hayo ya dunia. Unakokwenda unaenda kuishi sio 200, sio 400, sio 1000, sio 10,000, sio milioni, sio trilioni, sio bilioni, sio hadi namba hamna tena. Hadi namba hamna tena. Ukiangalia pale kwenye ile 200 unaweza kuona kabisa uliishi hapa duniani kama kitone tu, hata kitone kikubwa. Yaani ulipita tu yani sha. Ukiliwaza hili utaandaa kesho yako. Kule ndo kwenye maisha yetu. Hapa tunapita tu ndugu zangu. Rafiki zangu, nawapenda sana. Nawapenda sana. Na wengi mpo kwenye moyo wangu sana, sana. Turudini kwa Allah ndugu zangu. Allah ni mwingi wa kusamehe. Turudini ndugu zangu, njoeni tutubu dhambi zetu. Njoeni tuombe msamaha. Njoeni tutafute mwisho mwema. Mwisho mwema hauji tu kwa kuongea, Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema. Hapana. Ni sawa na mtu aseme, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie hela mimi niwe na maisha mazuri, afu ufanye kazi yoyote. Mwisho mwema unautengeneza wewe mwenyewe. Njooni tutafute mwisho mwema ndugu zangu, nawapenda sana. Na nina imani kubwa Mwenyezi Mungu atawajalia, lakini muweke nia. Mimi nikiongea ukweli, mpaka leo hii nimefika hatua ya kukimbia huku na kurudi huku. Si kwamba nimekurupuka tu ndani ya hiyo miaka miwili, hapana. Tangia nipo kule kwenye hiyo hiyo kazi, nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naomba ifike siku nibadilishe. Mwenyezi Mungu naomba nikurudie. Mwenyezi Mungu usinichukue kabla sijakurudia. Ilikuwa ni dua yangu kubwa sana nilikuwa nikiomba. Na ilifika wakati nilikuwa nikifanya ibada zangu nyuma ya pazia bila nyie kujua. Nafanya hizo kazi lakini nyuma ya pazia nafanya ibada. Huku namuomba Mwenyezi Mungu nitoe kabisa mimi huku. Nitoe kabisa. Kwa hiyo na nyinyi nafasi mnayo. Muombeni Mwenyezi Mungu. Hakuna kubwa kwa Allah, hakuna. Kila kitu kinawezekana. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Ukisikia jihadi kubwa ndiyo hii. Jihadi ya kupigana na nafsi yako. Ni vita ya kupigana wewe na nafsi yako. Nafsi inataka hivyo vitu na wewe unapingana navyo. Tujitahidi ndugu zangu. Tutashinda, tutafika na Mwenyezi Mungu atatupa msamaha wake. Niseme asanteni sana ndugu zangu. Mimi jambo langu kubwa ni hilo. Nawashukuru sana. Kama kuna mtu ana swali lolote anaweza kaniuliza.
Kwa hiyo Snura, labda mimi nina swali. Kuna hizi nyimbo zako nyingi, nyingine ziko YouTube. Labda tuanzie kwako wewe, labda ushazitoa zote.
Mimi kwenye akaunti yangu ya YouTube nimeshafuta kila kitu. Niseme kwenye akaunti zangu nimefuta, hata Instagram wapi nimeshafuta. Hakuna hayo manyimbo wala mapicha ya uchi, hakuna ambayo hayana stara, hamna. Nimeshafuta. Natamani sana na wengine wanisaidie kwenye hili. Kama nilivyosema, ukimstiri binadamu mwenzio nawe utastirika. Wanistiri tu. Kuna maisha mengine baada ya hapa duniani.
Na pengine watu watakujua Snura kwa kitu kingine ambacho utakifanya public, au sasa hivi hutaki kuwa kabisa kwenye mitandao, yani
Nategemea hii iwe mara ya mwisho. Na nina imani huenda ikawa kuzungumza na wanahabari, labda ikawa leo ndo siku yangu ya mwisho kuzungumza na nyinyi, kuzungumza na media, ikawa leo ndo siku yangu ya mwisho kabisa kwenye maisha yangu. Na kama itatokea, basi itakuwa kwenye engo nyingine tofauti kabisa, kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi jua kesho na kesho kutwa itakuwa nini. Itakuwa katika engo nyingine kabisa yani. Lakini nina imani leo itakuwa ndo naagana na nyinyi.
Okay. Na kwenye kuachana na haya mambo yote, pia marafiki zako ambao ulikuwa nao wakati unafanya hayo mambo kipindi hicho, hautaki kuongea nao kabisa au mpaka wawe wanaongea lugha kama
Hapana, hata dini yetu sidhani kama inasema hivyo. Siwezi eti kusema sitaongea na watu kwa sababu wao hawajabadilika. Ndio napaswa kuzungumza nao ili kama naweza kuwapa neno nawapa, ili ifike siku na wao waweze kubadilika.
Na ishatokea labda kuna mtu ambaye alikuwa rafiki yako kipindi hicho, kipindi ambacho wewe umemrudia Allah, akaanza kuongea na wewe labda pengine mavazi, ukamshauri kwamba bana hivi haifai, akaacha kuongea na wewe kwa sababu ya ushauri wako.
Hapana, hamna aliyeacha kuzungumza na mimi. Ila nawashauri na mtu anaitikia, sawa tuombee dua na sisi, yani hivyo.
Okay. Mume wako ana mchango mkubwa kivipi ulichokifanya?
Mume wangu ana mchango mkubwa sana. Sana sana sana. Ukiachilia imani ambayo nililelewa nayo. Natoka kidogo, ndio maana nasisitiza sana kwenye wazazi kuwalea watoto hapa hapa chini kwenye msingi, tuwalee katika misingi ya imani. Hata kama atabadilika, imani huwa haiondoki. Ipo siku tu atarudi kwenye mstari. Mimi nashukuru kwenye malezi ambayo nililelewa na wazazi wangu, nililelewa katika imani. Japo nikaja kutoka, nikaingia kwenye hayo mavitu, lakini imekuwa rahisi sana mimi kurudi. Na ndio maana imekuwa rahisi pia hata wakati nafanya zile kazi nilikuwa sifurahishwi pia. Naumia ndani kwa ndani. Nilikuwa naumia sana tu. Ehe, yote ni kwa sababu ya malezi ya kiimani ambayo yameweza kutusaidia.
Kuna mtu mwingine ili abadilike, labda kuna tatizo limkute ndo ajue, ah, Mungu wangu mimi siwezi kuendelea tena na hiki, au mtu amshauri, yani kuna kitu maalum ambacho kinamwambia badilika, toka huku uliko. Kwako ilikuwaje? Ni kwamba uliamka tu ukaamua ubadilike?
Mimi kwa upande wangu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sikutaka nibadilike kwa sababu ya kitu fulani. Labda nimepata tatizo, nimeumwa sana pengine ndo nikaona kwamba hii nataka kufa sasa ndo nibadilike. Hapana. Namshukuru Mwenyezi Mungu sikubadilika katika njia hiyo. Kama nilivyosema, imani nilikuwa nayo na nilikuwa nikifanya ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, japokuwa bado nilikuwa na makosa mengi ambayo nayafanya. Na kama nilivyosema, mume wangu ana mchango mkubwa sana, basi anaweza kawa yeye pia ni sababu kubwa ya mimi kutoka. Pengine ningekuwa bado nipo naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu nije kutoka, lakini ujio wake yeye umeweza kupush kutoka kwa haraka. Namshukuru sana mume wangu, amejitahidi sana na alianza taratibu pia na yeye, kwa sababu pia na yeye hakukurupuka tu akaniambia acha, hapana. Hakuanza hivyo. Mimi mume wangu alianza na mavazi kidogo kidogo, anakuambia hivi hata hujapendeza, hivi hata uko hivi. Kidogo kidogo nikaanza kuchange kwenye mavazi, mambo sijui ya kujibandika bandika sijui manini. Ehe, ukijibandika anakuambia hujapendeza. Sasa kwa sababu na mimi ni mume wangu na ninampenda, namsikiliza. Nikaa najikuta kila anachokiona si sahihi kwa Mwenyezi Mungu, ananiambia hakikupendezi, natoka kidogo kidogo. Huku bado naendelea na ile kazi, lakini nikawa hata nadhani baadhi ya watu walikuwa wakiniona hata muda mwingine nikienda kwenye interview nimevaa nimejistiri, kinikuta tu labda kule ndo nitavaa hivyo, lakini ni nje na pale lazima niwe nimejistiri. Kwa hiyo ilianza hivyo kidogo kidogo. Ehe, ilianza hivyo kidogo kidogo, lakini mpaka mwisho wa siku nikajikuta sasa nimefanya maamuzi kabisa ya kuacha.
Mume wako pia yuko Bongo Movie?
Hapana.
Hajawahi kujihusisha na sanaa kabisa?
Aliwahi kiduchu sana kwenye mziki, kiduchu sana.
Na yeye ameacha. Na yeye ameacha.
Yeye ndo alianza kuacha.
Na umezungumza ngoma zako hutaki wapige kabisa.
Kabisa. Yani tufanye kama, yani ninachokiomba mimi, tufanye kama Snura hajawahi kufanya chochote kwenye hii dunia kinachohusiana na sanaa.
Okay, nakuelewa. Ikitokea sasa, kwa sababu unajua Watanzania, unajua binadamu jinsi walivyo, kitu ambayo ukisema sitaki ndio kama umesema nataka. Ikitokea sasa wanapiga nyimbo kila sehemu, kwa sababu unaweza ukasema sasa hivi ndio unafunga mjadala wewe kuwa mitandaoni, alafu wao wakakurudisha. Kwa maana ya wanaweza wasikupe shows, wasikufanyie interview, lakini wakawa wanapiga nyimbo zako. Kwenye hilo umejipangaje?
Mimi nimejivua. Nachosema hivi leo, mimi nimejivua. Kama ambavyo nilivyozungumza kwenye mazungumzo yangu, sina uwezo wa kumlazimisha mtu. Ila nimeleta ombi. Wapo wasikivu, watanisikia. Lakini wale ambao si wasikivu hawatonisikia, hilo litakuwa ni la kwao tena. Lakini mimi nimeshakufikishia kwamba sitaki. Mimi si ndo nilikuletea mwanzo nikakushawishi sikiliza. Sasa nimekuja kusema jamani, ni makosa haya, tusisikilize, acheni, sitaki msisikilize. Mtu akang'ang'ania, hiyo ni yeye tena. Mimi nimeshajivua, nimemaliza. Mimi nimejivua, sipo tena huko.
Lakini hao ambao ni mashabiki zako, kwa sababu kama ulivyosema vizuri kabisa kwamba wengine walikuwa wanampenda Snura Hao ambao ni mashabiki zako pengine wanaweza wakafurahi kwamba Snura ameachana na haya mambo, ni vizuri. Ikawa kama Mzee Yusuf aliwahi kusema hivyo, lakini baadaye akaja kurudi. Unawahakikishia kwamba hautorudi tena?
Miaka miwili sio mingi, lakini miaka miwili ni mingi pia kwenye kujitafakari na kufanya maamuzi. Mpaka niko hapa nazungumza hivi na kuruhusu kifutwe kila kitu. Nimejiandaa vya kutosha sana kwenye hii vita. Maana mimi huwa nasema ni vita. Napigana jihadi hapa. Nimejipanga vizuri sana. Sitarajii chochote kwenye maisha yangu ambacho kinaweza kunirudisha nyuma. Na Allah atanisimamia kwenye hilo.
Okay, nyimbo zote zile ulizozifanya kwenye muziki hutaki kuchukua pesa yoyote.
Sitaki kusikia chochote wala hata sijui pesa yoyote, sijui nini vyote, mimi hapana. Sitaki tena.
Ikitokea mtu nyimbo zako ameziweka kwenye platform anachukua pesa, kwa maana ya anatumia jina la Snura lakini anachukua pesa kupitia nyimbo zako, ila sio yeye. Mtu kama huyo unaweza kumchukulia sheria au wewe hayakuhusu kabisa?
Hapana, mimi sina huo muda tena. Sina huo muda tena. Kama management labda, kwa sababu wao bado wana maisha yao ambao wenyewe wanaishi. Kama yenyewe itaona kwamba, kwa sababu management ilifanya kazi. Kama itaona Snura ameshaacha na ameshakataza kila kitu. Mbona huyu ni mtu tu kachukua kaweka? Kama watafanya ni wao. Mimi sishughuliki na chochote jamani, kuanzia hapa leo ombi langu nimeleta. Futeni ndugu zangu, msifanye yale niliyokuwa nayafanya, ni mabaya, hayafai jamani. Nimemaliza. Atakayeendelea ni yeye. Mimi nimejivua rasmi. Yaani leo nahisi kuna mzigo nimeutua ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu. Kwa sababu nilikuwa nikikaa nasema sawa, mimi ndio nimeacha, lakini kuna ambao niliwaingiza, hawajui kama mimi nimeacha. Niwaambie na wao kama wanaweza kutoka watoke. Kwa hiyo yani leo mimi kama nimejivua, nimevua kabisa jamani, nimevua. Simo tena na sihusiki tena na chochote.
Hongera kwa hilo na tuombee pia tukufuate.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia, mtakuja inshallah,
Amen.
Labda Snura, miaka 2 umefanya maamuzi, tutarajie kusikia, kwa sababu talanta bado unayo, tutarajie kuona unaimba mziki wa dini, labda kaswida na nini.
inshallah. Sina hayo mawazo kwa kweli. Sina hayo mawazo.